Unisikize.
Mzee, usinifanye niongee vibaya mzee.
Lazima unisikize. Mimi sijakuongelesha vibaya.
Mzee nakuheshimu.
Shedi, Shedi,
Ni kweli unaniheshimu, nami nakuheshimu.
Mzee namuheshimu. Itakuwa wangu aje na mimi si mtu ya mimi.
Ah, sasa sikiza, ona, ona, sikia, ona.
Shedi, Shedi, calm down, calm down, calm down, calm down.
Na mbona una react?
No.
Ah, sikia.
Oe, fanyeni hivi, fanyeni hivi bro.
Tulia. Sikia. Eh.
Niliona sana una side na Farida. Nenda uoe Farida bro.
Ah, ona, wacha kuongea venye vitu ona vitu ona.
Wewe Levyne, usiongee huyu jamaa, enda uoe Farida.
Hello, hello, what's up guys? We are back again. So vile nilikuwa nimwambia ni kwamba I was expecting Baba Farida aweze kufika hapa so that tuweze kujua what's next. Mwanzo kumekuwa na wrangles. Vile nilikuwa nimemalizana na shida zingine nikadhani imeisha, lakini imefikia place, imefika family issues ambapo Shedi kwa sasa hamtaki Farida na anasema ako na reasons zake ambazo hamtaki Farida. So we are here tusikie what's happening. Shedi afichue cha anafichua. Ramsey ongee, Baba Farida ongee, tuone what next. Mwanzo tulikuwa tumeamua kwamba tunaenda kwa wazazi wa Shedi na Ramsey pia tuweze kuongea na wao. So guys, stay tuned. Kama huja subscribe at LEVYNE TV, kindly subscribe, like hii video, achilia comment, tujue kwenda vipi. Ramsey, utanisaidia kushika hiyo mic hapo hivyo so that tukiongea na Baba Farida. Mambo?
Yes, salama sana.
Uh-huh.
Mimi ni Baba Farida na nimekuja nijue huyu kijana yangu vile anasema. Nimesikia kuna maneno na ninataka kujua hiyo maneno ndio nielewe hiyo anasema, niambie ndio tujue hali itakuwa namna gani. Na msichana wangu hiyo mambo yote amepitia atanielezea, nami nitamsikiza naye anisikize, ndio tuelewane, tujue mambo itakuwa namna gani.
Inaendaje? Yeah.
Kwa vile tuko hapa sisi wote, nitamsikiza anielezee, na ndio niko mahali hapa.
Yeah.
Yes.
So unajua ulikuwa umesemanga kwamba hizi vitu za online online upendangi, acha vijana kama wanashughulika na ma online wanashughulika, lakini unajua penye inafikia kuna mahali inafikanga tunataka busara ya wazazi. Kuna mahali inafika tunasema kwamba hapa place tumefika, itabidi wazazi wametusaidia mwanzo, ndio wakubwa wetu, ndio mwelekeo wetu. Wazazi ndio mwelekeo wetu. So tukasema kwamba hao mabrothers wawili Ramsey and Shedi kwa sasa hivi wako na mashida kidogo kidogo, hawaelewani kidogo, and that's because of Farida. Na wewe ni baba yake. So ningetaka tusikie, unajua kama wewe mzazi hapa, you can give out a solution. Shedi akiongea, huyo akiongea, you can give out a solution. Mwanzo si ni vijana, tunaweza kuwa hapa tupige tu story mingi mingi tusumbuane, lakini bila mzazi kuwa ndani inaweza kosa kutusaidia. So ndio maana nikaona kwamba it's a good thing niweze kutafuta, nikaongea na wewe ukasema acha tu nikuje nisikize na busara yako itatusaidia. Shedi ako hapa, yeye alisema kwamba hajaiongea na wewe for long. Na mimi nikasema kitu mzuri ni kwamba tukulete hapa, ongea na Shedi usikie Shedi anasema vipi about that. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Okay, atuambie nimekuja naye ako hapa sasa, nitamsikiza na ndio nimekubali kuingia.
So yeah.
Yes, hatujaongea kwa muda na ameninyamazia sana. Mimi hatuonanangi, hatuongeangi kwa simu, na sasa vile tumepatana kwa hiyo muda yote, atanielezea vile anataka na mahali amefikiza mambo yake, ndio sasa tujue itakuwa namna gani. Yes.
Okay. To me, first thing naweza kuambia kwanza sorry, cause kama mzazi vitu zenye zimetokea hapo katikati venye mtoto wako saizi vitu zenye anapitia, unajua kila jambo pia linakujanga na sababu na tuwezi kufuru, unaona? Kwanza nikwambie tu sorry, sorry tena sana na usilibebe ikiwa jambo nzito vile.
Shedi, tulikuwa na wewe na tuko na wewe hapa. Kuna kitu ambacho nimesikia mzazi akisema kwamba hamjaongea naye kwa sana, aliniambia hivyo. Is that true?
Mzee namheshimu. Hata wakati mwingi akiongea ananiitanga mtoto wake na ananiheshimu na mimi namheshimu kama mzazi. Na kama kuna mahali nilimkosea, ningependa kwanza nimuombe msamaha na nimwambie msichana wake atakuwa poa licha ya kuwa ni mgonjwa na sija cooperate. Kuna reason na hiyo reason ndo imetuleta leo. Najua leo
Okay.
Usiangalie juu hivi, mbona?
Kio.
Inaku affect ama?
Ni jua. Najua hii kitu itashangaza wengi sana, wale ambao wamebaki wakinitusi na kunikashifu. Mzee, ningependa ujue kuna watu wananilaumu, hata wazazi wangu. Imefika mahali nimekosana wazazi wangu na nimekosana na huyu ndugu yangu, lakini saa hii nasema tuko at least tunaongea, tunaweza ongea, tunaweza shauriana. Kuna mambo imetokea kuhusu msichana wako. Mimi msichana wako anataka nimuoe. Hata unajua ni mimi nilitoa mahari nikiwa nataka kumuoa, harusi ikavurugika kila kitu. Na nikakuja nikakwambia unirudishie mahari yangu, kaniambia hapana, tutaongea. Wewe ndo unanijua nini? Sikatai unanijua mzee, lakini licha ya kuwa msichana wako ananitaka na anataka nimuoe, kuna mahali alinikosea. Na nilikuwa nataka hata nikimaliza hapo nimfungulie mashtaka kama inawezekana. Juu kuna vitu alinifanyia mimi kama mwanadamu zikaniumiza moyo sana. Na ndio maana watu wananisikia huku venye naongea, venye niko na ukali, na watu wanaendelea kunitusi na hawajui uchungu nini. Lakini leo Mungu ni mzuri, tumekutana hapa na wewe nikwambie ukweli kuhusu msichana wako. Mimi nisionekane mwenye makosa, hata ningependa mamangu aone hii. Kama mamangu ataweza kuona hii ili ajue ukweli, hii inalazimisha mtoto wangu, sio haki. Sio haki.
It's okay bro. It's okay. So Baba Faridah, I think umesikia Shedi anaongea.
Yes. Nimemsikiza vizuri, lakini hajafafanua ile mambo anataka kusema, yenye anataka kuniambia, hajasema kitu yoyote. Ameniambia kuna kitu msichana yangu amemfanyia na amekasirika, wazazi wake pia hawajafurahia na watu wanamlaumu. Sasa mimi ningetaka nijue hiyo, kwa sababu mimi tangu hiyo wakati mpaka saa hii sijai mlaumu na sijai mwambia kitu baya, na bado niko na msichana wangu. Atuambie ni mbinu gani ama ni njia gani tunaweza tumia, pengine tunaweza tatua hiyo shida na mambo iendelee vizuri. Mimi ningetaka tu niwasauri ama nimshauri kijana wangu nimwambie kila kitu inakuanga na njia, na tukiongea vile tunaongea saa hii, pengine tutaona tutatatua hiyo jambo, na pengine roho yake hiyo mambo yote amebeba kwa uzito, pengine tukiongea itakuwa vizuri na hiyo itakuwa rahisi na hiyo ngumu itaisha.
Yeah.
Kwa sababu najua kwa hiyo muda yote alikuwa anakuja nyumbani, yeye ndio najua kwa msichana wangu yeye ndio najua huyo ndio kijana mwenye anamuoa. Amekuja nyumbani, amenipatia mahari na tumesikizana kwa hiyo muda yote. Hii kisirani nyingine yote sijui ilitokea wapi. Na kwa sasa kwa sababu nimeona ako na maneno, atuelezee ni gani nami nisikie ili nijue tutaongea namna gani.
Okay. So Shedi, muda na wakati ndo huu. Babake uko hapa. Pia babake jua before tukuja hapa chini ameshinda kuniuliza like Shedi ampitisha mtoto wangu hapo yote wametoka wamepitia magumu alafu nafika na mkataa. Hata anashindwa kuelewa. Ramsey pia anashindwa kuelewa.
Ramsey hakuna kitu anajua. Hata Levyne wakati ulituita pale juzi hatukuelewana, lakini niliwaambia watu nitakuja kusema na watu watakuja kushangaa sana. Wale wenye kunitusi waendelee kunitusi, lakini watu watashangaa leo. Leo watu watashangaa. Leo ni ile siku ya ndovu kumula mwanae.
Haya basi.
Ningependa mzee nikuulize, unajua ukweli msichana wako ako na mimba?
Sijui. Sijajua kitu kama hiyo.
Kama hujui ni kwamba msichana wako ako na mimba. Msichana wako ako na mimba. Sawa?
Okay.
Okay. Eh?
Nimeshajua sasa, amenielezea.
Shedi, can we continue tafadhali?
Okay.
Unajua sasa hapo ndo kuna utamu sasa hapo. Mute.
Sasa
Mute. Okay,
msichana wako ako na mimba, na nilikuwa mimi sikuwa na shida kwa ati kutoa msichana wako.
Mimba yako.
Mimba sio yangu. Kitu nataka kuambia mzee, mimi sijailala na msichana wako. Najua hii ni aibu kusema hivyo, lakini mimi sijailala na msichana wako. Nilikuwa nataka ndoa ikuwe takatifu kwangu, nisilale na yeye. Sikujaribu kulala na yeye.
Na haikuchukua muda, wakati tulijuana sikutake muda mrefu sana ili tufanye harusi. Ilichukua muda kidogo juu nilikuwa na haraka. Nilikuwa naona nitapona, nitaibisha Sally, lakini haikufanyika hivyo. Sawa? Msichana
Utaibisha Sally, that means huku unampenda ya ukweli ama vipi?
Dem nilikuwa nampenda, si sikuwa nampenda.
Eh?
Si tumekaa chini nikamtongoza nini, nilikuwa nampenda. Lakini nilikuwa nafanya hivyo pia yume yule bibi ya mganga. Sawa?
So unasema kwa sasa ako na mimba.
Ako na mimba, bro, ako na mimba. Na unajua utajiuliza maswali mingi sana. Ilifika wakati J alifuruga harusi, tulikuja before adungwe kisu. Sawa? Alikuja akawa na dalili. Sawa? Akaniambia niko na hii dalili nini, natapika, sijui nini na isikuchoka. Nikamwambia twende hospitali. Wakati alienda kupimwa alipatikana hana ugonjwa wowote. Daktari ndo alitushauri akasema hizi ni dalili za ujauzito. Nikamuuliza aje ujauzito umetokea wapi? Akasema mnaweza kubali niwapime? Kwanza yeye alikuwa anauliza hiyo mimba kwani inaweza kuwa ya malaika? Yeye ndo alikuwa anasema hivyo. Itakuwa ya malaika. Namuuliza aje? Mimi sijui, wewe ndo una hiyo kitu ya mimba kutiwa, wewe ndo umetiwa hizo vitu ukapata ujauzito. Unaona? Wakati alipimwa ilishangaza sana. Alipatikana na ujauzito wa wiki
3.
3.
Na kujuana mlikuwa mmejuana kwa muda upi?
Hiyo ndio swali nilimuuliza.
Kujuana tumejuana kwa muda wa miezi 4, sawa? Miezi 4 ndo tukapanga kila kitu, kila kitu tukamaliza, sawa? Na tukamua tuoane. Lakini ako na ujauzito wa miezi mingapi? Inaitwa wiki ngapi?
3.
Wiki 3.
Okay. Wacha niulize. One thing. Hakuna mahali na side. Wacha nikuwe kama Obinna.
Usisaidi bro, lakini leo nitatapika yote sijamaliza kusema.
Uko right.
Sema kila kitu.
So, okay. Wewe ulijua kuwa ako na mimba ya wiki 3 na bado ukakubali kufanya naye harusi, bado ukakubali kumuoa, si ndio? Sasa kama ulikuwa unajua ako na hiyo mimba ya
Hapana, sikia.
ama
Harusi ilikuwa ishaharibika, tulienda baadaye, harusi ishaharibiwa na Jay. Kwani huko unasikiza? Imeharibiwa na Jay, sawa? Before adungwe kisu ndo aliniambia kuna dalili fulani fulani. Sikumwachilia mimi hata wakati harusi iliharibika. Mimi sikumwachilia bro. Unaona? Sikumwachilia. Lakini wakati tulienda hospitali tukapima. Si ati nikimuona nilikuwa najua ako na mimba. Nilimwambia aje?
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Bro, huyu ananielewa.
Oh, na, okay. Faridah mwenyewe after umejua iza ako na mimba, si ndio? Ulikaa chini na yeye ukamuongelesha, ukataka kujua maybe hiyo mimba ni ya nani? Kitu kama hiyo.
Aliniambia nisiambie babake. Anajua niko close na babake.
Ni sawa.
Sikiliza. Niko close na babake. Aliniambia nisiambie babake. Sawa? Nikamuuliza mimba ni ya nani? Akaniambia ningoje mtoto azaliwe. Sawa? At least ufanye DNA. Ananiambia hivyo. Na hiyo DNA mimi uchungu naingia ni kwamba sijailala na yeye. Mimba inatoka inakuwa yangu aje?
Hebu patia babake aongee na tufaishe.
Okay. Hebu niulize kijana wangu swali hapa. Umesema ulijua ikiwa na wiki ngapi? Ilionekana ni wiki ngapi?
Ona,
3,
Wiki 3.
eka kwanza simu.
si ndio? Na mwezi mmoja kuna wiki ngapi?
Mwezi mmoja iko na wiki 4.
Wiki 4. Na kwa hiyo muda yote na walijuana kitambo, nitajuaje kama ni yake? Kwa sababu mimi najua yeye ndio anaoa msichana wangu. Na walikuwa kwa hiyo muda wote walikuwa wanaonana. Nitajuaje kama anakataa ama anamruka? Yeye ndio najua ni yake.
Okay.
Si ndio?
Kwa sababu mzee pia unaunga mkono msichana wangu mwenye analia.
Nikiweza uliza maybe kiasi tu, kiasi tu.
Sijamunga mkono.
Mzee nikuuliza sijakwambia vibaya na mzee na
Uja. Hapana, lazima
Kize basi.
nilikuwa mahali nilikuwa ni mzee usinifanye niongee vibaya mzee.
unisikize. Lazima unisikize. Mimi sijakuongelesha vibaya.
Mzee na kuheshimu.
Ni kweli unaniheshimu, nami nakuheshimu.
Mzee na muheshimu.
Okay. Zinafanyanga anaweza ongea anything. Anaongeanga kitu yote yenye anaongea, unaona? Anaongeanga tu, unaona?
Lakini
Muelewe tu, just muelewe ako hivyo.
okay.
So maybe mimi ningetaka kujua maybe apart from huyu brother yangu, Faridah amai kutambulisha mtu wangu, umai sikia fununu mahali pengine kuwa Faridah ako hivi na hivi ama ako na mwanaume mwingine?
Vile nimemlelea huyo msichana wangu, sijai muona na sijai sikia.
Wa kwanza ni huyu kijana wangu, ni yeye.
Ni yeye. Ehe.
Sijaisikia. Najua ni yeye ako na yeye. Kwa hivyo kila kitu yeye ako naye ni yake.
Yeah.
Mimi najua reason ya kusema huyu mzee kusema mimba ni yangu ni kama wameenda wamekaa chini na msichana wake wakaongea wasinirudishie mahali yangu. Ulisikia nikiitisha mahali yangu. Mzee, nini nakushia? Si unirudishie mahali yangu basi.
Unajua, nilisema kama ukisema ilikuwa na miezi kama 4 hapo ningekuelewa.
Eh?
Sasa unasema ni wiki 3.
Wiki 3.
Wiki 3 na mwezi mmoja uko na
Na msichana wako, sikiza, na msichana wako akawa anataka kunitriki mpaka ananiambia nimzalie.
wiki 4.
Ananiambia nimzalie.
Wewe umzalie wewe.
Si basi
Eh.
Wewe ni demu.
Si nimtie mimba nizalie, yani nimtie mimba
Sasa umzalisha
nitajuaje kama hivyo
anataka bengu zangu.
ama umzalisha? Yeah.
si basi ndio imefanyika hivyo?
So wewe unataka kusema okay, tujaribu pa kuwa nini? Wewe unataka kusema wewe na Faridah mjaipatana kimwili.
Hapana bro.
Hebu hapa na Mungu.
Mimi sijizi.
Hapa na Mungu.
Aje sasa? Ni hapa aje?
Hapa na Mungu.
So the thing is, wacha niwaambie kitu moja. Jina la Mungu no need kulitumia hivyo.
Na ulavu mwisho tena tukuje tupate vitu.
The thing is, ukweli tutaujua. Si Shadi umesema kwamba mimba si yako, hujalala na yeye, si ndio?
Mimba si yangu. Na bro niko na evidence. Unajua niliambiwa niko na evidence. Bro ukitaka, eh? Niko na evidence.
Evidence gani?
Isiishie hapa. Hata mzee asikie aende amwambie na mapema niko na evidence. Baada nitakupea evidence.
Okay, haisi hapa. Lakini mtoto hajazaliwa. Tutajuaje kama ni wako ama si wako? Tutajuaje ni wako kama si wako?
Nani?
Mtoto kwa saa hii tutajuaje? Si kwa saa hii.
Sasa itakuwa wangu aje na mimi sijui
Sasa sikiza, ona,
Shedi, calm down,
Kijana, hapana.
sikia.
calm down, calm calm down.
Ona. Na mbona una react?
No.
Sikia.
Tulia.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi bro.
Sikia.
Niliona sana una side na Farida.
Hapana.
Nenda uoe Farida bro.
Ona, wacha kuongea venye vitu, ona vitu, ona
Wewe Levin. Usiongee huyu jamaa aenda oe Farida.
Unataka kwenda?
sikia.
Hapana.
Naambia watu ukweli wangu hataki kusikia. Oa Farida bro.
Ona sasa chukua kofia yako, shika.
Oa Farida. Oa lete, oa Farida.
Enda, enda.
Huyu kijana.
Lakini ni heshima unanga. Yaani tuko hapa tunajaribu vile tuna solve. Unajua hata labda hiyo mimba ni yako. Shika.
Si ni yake, kwani ni ya nani? Si ni yake. Hakuna mwingine. Huyo ndio anajua. Kwa hiyo muda yote yeye ndio anakuja kwangu, yeye ndio
Ona the thing yenye iko hapa, mimi naweza kuambia mzee, enda ukae chini na Farida, because ni mtoto wako, I know haizi kuficha. Enda ukae na yeye, muongeleshe, najua atafunguka, ataambia mzae ukweli, si ndio? Tutajua tu ukweli.
Tutajua ukweli.
Wacha venye hivyo amejama jama aende, lakini ni.
So the thing is, wewe ongea na Farida.